Tupige makofi, jumuisha vigelegele, music. Alafu fanya hiyo, salimiane hewani. Yesu awabariki, Yesu awatunze. Haleluya. Tumekuwa tukifundishana kujua nyakati na majira ya kuja kwake Bwana Yesu, kujua nyakati na majira ya kuja kwake Bwana Yesu. Haleluya. Wanafunzi wakamuuliza Yesu Kristo, nini dalili ya kuja kwako Bwana? Biblia inasema Yesu akawafundisha, akawaambia, angalieni mtu yoyote asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, nao watawadanganya wengi. Sema amena. Ndivyo sura ya leo. Mahala mbalimbali kuna watu wameonekana wakijiita wao ni Yesu. Sehemu nyingi tu, sehemu nyingi. Jana nilisema, juzi nilisema Kenya kuna mtu mmoja aliwahi kutokea tena Eldoret, akasema Yesu amekuja, watu wakamsindikiza, barabara ikasafishwa, gari zikawekwa kando, halafu yeye anapita akawa anapunga na mikono kabisa. Nikamuona yule mtu, nikasema jamani, na watu nao ni hatari, wao tu wanashangilia. Yaani jamani, nafanya hivi, wanaita Yesu, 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 Yesu. Nikasema hii ni hatari. Watu wamejaa barabarani, hapo yeye anapunga mkono. Husomi maandiko. Yesu atakapokuja atakomea angani, atapiga tarumbeta. Wale ambao wamekesha katika Bwana, maana yake watakaokutwa tayari wako sawa, watamlaki Bwana mawinguni. Haleluya, Bwana asifiwe. Soma kitabu, ndio tumeshaanza. Kama unajiandaa, mimi nimeshaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike sura ya 4, hiyo haimo kwenye kitindo. Wathesalonike wa kwanza 4, soma msomaji wangu, umeshafika mstari wa 15. Nina msomaji mwepesi hapa, yeyote tu asome, ananisaidia mimi. Nisaidie jamani, Mungu wa mbinguni. Yaani hapo zimeenda sekandi kadhaa. Yaani mang'ombe huyu ataweza.
Wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Twende zetu. 16.
16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokwisha kufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
17.
17 Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijikeni kwa maneno hayo.
Amina. Mwaminifu Mungu na mtakatifu sana. Asante kwa pamoja nasi tunapoianza huduma hii. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, utufundishe, utukirimu, utufungue. Neema yako na itoshe katikati yetu, katika jina la Yesu Mwokozi. Wote tuseme amen. Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba kwa kuwa tuambieni haya kwamba si tulio hai hatutawatangulia wao waliolala mauti. Sharti kwanza wafufuliwe waliolala mauti katika Yesu Kristo, nao wataamushwa na ile parapanda ya Yesu Kristo mara itakapopigwa, ndipo tutamlaki Bwana hewani. Sasa iweje leo mtu ameshika halafu anatembea kwenye gari anapunga mkono, na wewe umesahau maandiko anavyosema? Sema Mungu atusaidie. Lakini mwingine akatokea Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Siku moja nilitembelea mji fulani kule Nyakati. Tunaongea tu kawaida kwenye ule mji. Watu wakaanza kuniambia hivi, mchungaji, uje ututazamie mgonjwa wetu. Nikasema, wapi? Ni hapa tu jirani, hapa tu jirani. Ututazamie mgonjwa wetu. Hawakusema utuombee, ututazamie mgonjwa wetu. Nikaenda kukuta watu wote hawana amani walioko pale. Kuna amani hapa? Wote karibu bibi. Karibu baba mchungaji. Karibu, pita chumbani. Nikaingia chumbani, wote wameshika mashavu. Kuna mtu amelala amenyoka. Bibi, mgonjwa ni huyu. Wanatafuta mishipa waone kama inadunda, kama inapiga, waone uhai umo ama hamna. Wengine wanakagua joto. Huyu ndio tunaombea huyu. Ukiweka mkono akaishiria. Watu watasema nimemuua. Lakini kajiuliza sasa naagaje? Nimeshaingia. Lakini pamoja na hayo, hata asipopona sio kazi yangu. Anayeponya ni Yesu. Mimi nikibandika mkono asipone sio yangu, wala aibu sio yangu. Aibu ni yake yeye anayeponya. Yeye ameniambia nitaweka mikono juu ya wagonjwa. Hakuniambia hivi mpaka apone. Nitaweka mkono juu ya mgonjwa halafu na kumwombea na kisha yeye anaponya. Mimi ni kuweka mkono halafu naita Yesu, Yesu anashughulika, mimi niko pembeni. Mimi nimeshamaliza. Haleluya. Haleluya. Ni kuelewa kanuni. Sasa nikaweka mkono, nikakemea mauti, nikakemea tabu aliyokuwa nayo yule ndugu. Kisha nikamuinua kwa imani, nikamnyanyua tu, nikamketisha, akakaa. Nikamwomba mke wake tengeneza uji. Katengeneza uji, alikuwa ni mtu wa makamu hivi. Katengeneza uji, wakaleta. Tukaanza kunywesha, na nikamnywesha. Tunafanya tunaweka uji. Tunaweka uji. Baadaye nikamshikisha mikono, akashika bakuli akaendelea. Ni uzima wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikatoka nikawaaga kwamba kesho nitakuja nimuone. Nikarudi kesho yake nikakuta amekaa nje anaongea na watu wake, familia. Nikamshuhudia maneno ya Mungu, akakubali. Nikamwombea sala ya toba, nikamwacha. Baada ya wiki 3 nilikutana naye njiani amelewa kweli kabisa. Alafu nikasimama nikaangalia, sasa huyu mtu kwa nini nimuombea? Alitakiwa fariki. Kwa hiyo ndio maana mimi nisema hivi, nimeshuhudia watu wengi wamepona na wametoka kwenye magonjwa wakarudi dhambini tena. Muujiza wa kwanza ni mtu kuokoka, mtu kuacha dhambi. Watu wanapona lakini wanarudi dhambini. Yesu aliponya wakoma 10, akarudi mmoja kusema asante. Mmoja akamuuliza hivi, wale kenda wako wapi? Yule mkoma naye akasema sijui. Umeelewa? Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui. Acha tukuhubiri habari za uzima katika Yesu Kristo. Kupona ni favor, kupona ni neema, lakini ukweli wa mambo, Yesu anaponya roho, lakini namba 2 anaponya mwili pia. Vyote pamoja vinatembea. Anaponya roho kwa maana ya kuokoka, lakini jambo la pili unaponywa mwili pia. Haleluya. Yesu akasema nimekuja wewe na uzima na kisha wewe nao tele, yani uzima katika roho na uzima katika mwili. Ndio maana sisi tunajilinda sana. Hatuwaambiagi watu nendeni kwa amani bila kuombea wokovu na uponyaji. Mtu ana azma unamwambia nenda kwa amani, atakuelewa? Lazima tukupe majibu ya typhoid, tukupe majibu ya TB, tukupe majibu ya kansa, tukupe majibu ya goita, tukupe majibu ya kisukari, tukupe majibu ya jinsi wamekuroga, Tunaenda tunarudi. Watoto hatuwavalishi mabangili na wala mabegi ya kubeba hamna. Watoto wapendwa wote hawana hirizi wala chale, wako vizuri. Siwapigie makofi hata kama huna. Haleluya! Sema amena, sema amena, sema amena. Sasa ngoja nikuhubiri injili ya Yesu. Kumbe ni kanisani. Kanisani si wanafundisha? Niwaambie mimi mwalimu nani? Na mimi ni mwalimu. Hata kwa mwamba anashangaa. Huyu mwalimu huyu. Nichukulieni hivyo hivyo. Mambo yaendelee. Si ni sawa? Nichukulieni tu tuendelee, ila tunaelewana. Pamoja na rafu zangu lakini tunaelewana. Si ni ukweli? Si tupige makofi. Halafu Yesu akasema hivi, mtasikia na matetezi ya vita mahali mahali. Unaona? Na njaa mahali mahali. Halafu akaongeza na upendo wa wengi utapoa. Halafu akaongeza manabii wengi wa uongo watatokea. Hizo ni dalili za kuleta Yesu Kristo. Hata nikiweka pause niwaulize kwamba hamsikii kila kona leo manabii lundo. Sasa ndio ujue ni majira yake. Ni majira yake. Na wale watu tusiwalaumu. Mungu ameruhusu wawepo. Unamlaumuje sasa? Naye wa Mungu ameruhusu. Biblia inasema Mungu aliruhusu nguvu ya upotoe ili wauamini uongo wahukumiwe sawa sawa. Kwani injili ya kweli hatukuhubiri? Si unaenda mwenyewe unajua kabisa. Yaani unaelewa, unajua alafu unaenda mwenyewe. Sasa tukufanyeje? Bwana tusaidie. Wewe nisikilize. Manabii wengi wa uongo wametokea na wapo leo. Biblia inasema nao watawadanganya wengi. Na wengi watadanganyika. Na kuwarogoroa ni kazi. Kazi mno. Mtu mmoja anza kale ka nabii tulishindana nako. Nilikuwa naombea pepo kwanza kanisani. Nakemea pepo kwa watu. Ikawa zoezi endelevu. Watu wengi wakawa wanakuja kuna mapepo tunafanya. Sasa mmoja akasema hivi, tena ni muumini wangu kabisa. Unachelewa kupona, tumpeleke kwa nabii fulani. Yule mgonjwa wakamchomoa, wakamtoa kabisa kanisani, wakamtoa, wakamweka kwenye gari, wakapeleka huyo nabii. Yule nabii, yule mgonjwa hakupona. Hakupona. Sasa siku moja nilikuwa nahubiri Kisesa, mkutano wa nje. Siku ile nilikasirika, nikajikuta nimewasema manabii sana tu, sio kidogo. Nilisema sana, yaani ni ukweli kabisa, nilisema. Haya, nimemaliza mkutano wa Jumapili, nikarudi nyumbani. Jumanne yake, kama sio Jumatatu, ndio Jumanne, akaja mama mmoja analia, ametumwa na huyo nabii ambapo alipeleka huyo mtoto kule. Huyo nabii alikuwa mwanamke, analia, ametumwa kwangu. Aliponikuta, amenisalimia, amemaliza. Kwanza amefika hivi analia. Mtu mzima kabisa kama mama pale. Yeye analia kwa kunihurumia. Unalishwa nini? Amesema nabii usishindane naye, utashindana naye, utakufa mapema. Tena utakufa kesho. Amesema nabii, vinginevyo ukaungame kwake ukimbie. Mimi nikaona nimwambie pumbavu. Nikaona nitakosea maana ni mtu mzima. Kaandika kibao, niona nitakosea ni mtu mzima. Nikamwambia sasa fanya hivi. Nenda kamweleze. Niliongea kidogo, sasa nitaongea sana. Amenipa siku ngapi? 3, utakuwa haupo duniani. Nikamwambia hivi, kamweleze hivi, yeye hazitafika zile 3 alizonipa. Kama Kanyamaza kula. Nikaanza maombi. Sisi tunashindana. Hivi ya nini haya nawaambia? Hamna. Bwana asifiwe. Haleluya. Tikisa mkono namna hii. Hayo nimeshaainisha hayo. Kifupi alifariki. Wakazika kabisa. Walikufa wakuelewa wamefufuaje. Sasa wakanipa taarifa. Una habari mshindani wako amefariki. Amen. Niko mbali, nilikuwa nimeshaondoka kwenda kuhubiri. Jamani, ningelikuwepo ningekuja kwenye mazishi. Ila kwa kuwa siko siji. Endeleeni. Wewe hivi ni ya nini haya kwenu haya ya nini? Haya ya nini kwenu? Ya nini kwenu? Ha? Mtasikia matetezi ya vita mahali nimeshasema hapo. Upendo wengi utapoa, nimeshasema. Alafu anasema hivi, sikiliza nikwambie. Injili itahubiriwa duniani kote ili kuwe ushuhuda. Injili itahubiriwa zile nchi ambazo zilikuwa zimegoma kuhubiriwa habari njema, leo zinafanyaje? Injili ishawafikia. Ili hivi ukubali ukatae, imeshafika. Baadaye ulisikia umemaliza. Maana lengo tu ni kwa ushuhuda basi. Hiyo ndio ilikuwa ishara imebaki. Sasa ishara zote zimekamilika. Iliyobaki ni filimbi, ni tarumbeta ya Yesu Kristo. Kama unapoa upoe mwenyewe. Lakini ukweli tunakueleza, ukweli tunakuhamasisha. Kama ulikuwa unafanya huduma, umenyamaza mwenyewe, umekaa chini, itakula kwako. Kama ulikuwa unampenda Yesu, imefika mahali umeahirisha, itakula kwako. Kama ulikuwa ni mshuhudiaji mzuri, imefika mahali umeahirisha, itakula kwako. Kama ulikuwa unafanya bidii katika Yesu Kristo, imefika mahala umeahirisha. Acha nikwambie namna hii, Bwana asifiwe. Biblia inasema ukayaimarishe mambo ambayo yanataka kufa, yale ambayo unaona sasa yanataka kufariki, nyanyuka tena upya. Mwambie mwenzako, sema moyoni mwako kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena, kuna kuanguka, lakini inuka sasa. Ulivyochoka inuka sasa, ulivyoshindwa upewe kuweza, upewe kuinuka, upewe usemi, upewe kwa shujaa, upewe kwa hodari, upewe kusimama katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Muko salama sasa? Muko sawa? Tikisa kwa mkono kidogo tu. Tikisa hivi. Tikisa hivi. Tikisa hivi. Halafu twende Ufunuo, twende Ufunuo 3:11. Ufunuo 3:11. Twende baba yangu. Twende, twende, twende. Tulikuwa hapo jana, tulikuwa hapo jana. Huko nilikuwa nafanya summary. Twende na waliokuwa hawapo. Aka jamaa katakuwa kanakusaidia. Aka ka notice yake.
Ufunuo 3 mstari wa 11.
Twende zetu.
Ufunuo 3:11.
Ndio.
Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Kwanza anasema naja upesi. Huyo anasema nani? Anasema nani mtumishi wa Bwana? Yesu. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho. Tulizungumza jana tukaona hivi, Yesu anauliza, nitakapokuja nitaikuta imani? Nitaikuta imani? Kile ambacho tumepewa na Bwana ni wokovu ndani ya maisha yetu, ni kule kumjua Yesu, ni kule ambako Yesu kuwa ndani ya mioyo yetu. Kwa msemo mwingine, tumepokea wokovu kutoka kwa Bwana. Hicho ndicho tumepewa kushika sana. Haleluya! Shika sana ulicho nacho, ndicho hicho. Sasa jana tukaona hivi. Sasa tumepewa kushika hivi. Unakaa kwa staili gani? Unakaa kwa kushikilia namna hii. Tumeambiwa kukesha, hamna kulala. Tumeambiwa kushika sana, kushikilia namna hii. Nataka kukuambia sasa, Asifiwe. Joshua 1:1, Joshua sura ya kwanza hiyo mstari wa 7 na wa 8. Twende. 7 na wa 8. Joshua. Hivi vijana nyie mzee anawazidi kufungua Biblia. Joshua 1:7-8. Twende baba. Twende sasa.
Biblia inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, ukaangalie kutenda sawasawa na sheria yote nikuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika uendako.
Mgeuka namna
Mstari wa 8. Kisha kitabu hiki cha Torati
8. Kitabu hiki cha Torati
kisiondoke kinywani mwako,
kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda
upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi
Halafu maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
sana.
Haleluya! Mungu anamwambia Joshua. Kwa nini anaongea uwe shujaa na moyo hodari? Ni kwa sababu hii. Mungu alikuwa anatembea na Musa. Joshua alikuwa pamoja na Musa. Musa anafariki, anaachwa Joshua. Lazima alikuwa amejawa na huzuni, amejawa na mashaka, amejawa na wasiwasi. Nini kitampata? Nini kitajiri kwake? Sasa Mungu anamhakikishia usalama, anamwambia hivi, pale ambapo itakanyaga miguu yako, anasema nimekupa. Moja hiyo. Mbili, anasema uwe hodari na ushujaa, uwe hodari na shujaa. Anamtia moyo. Amena. Wasiwasi uondoke, mashaka yaondoke. Naam, anasema nitakuwa pamoja na wewe kila unakoenda, kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Hivi nina watu humu ndani, kama nilivyokuwa pamoja na nani? Na Musa. Nami nakuhakikishia hivi, mtu wa Mungu, kona ya wiki, kwamba Mungu akisha kuokoa anakuwa pamoja na wewe unapokuwa kwenye biashara, dukani kwako, ujue ya tena. Ngoja niwaambie habari hii kwamba Muhindi anapofungua duka afikia kitu anafanya hivi. Muhindi akiingia anatulia humo ndani, aombe Mungu wa hela. Kuna Mungu wa hela, Mungu wa biashara, Mungu wa kuleta watu. Wale wote miungu awahudumie wote, kila mmoja Mungu, kila Mungu anayehusika amhusishe wote. Umeona, anawasha mama, akishamaliza ndio anafanya, ndio anafungua, ndio anafungua. Sisi wapendwa, tukifika tu, asante Bwana Yesu umenifikisha. Duka umeshafunga. Kuna mama, yupo mama mmoja duka lake ilikuwa hapa tu, hapa nani, hapa pale Stanbic huku nyuma yake mnaita nini? Ilipokuwa Stanbic zamani, huku nyuma yake huku mnaita nini? Inaitwa Liberty. Sasa alikuwa anachora ile mama. Alikuwa anauza mafriji, mapakapaka mengine na ma TV na manani na manani na manani na manani humu. Sasa alikuwa akifungua duka anakaa asubuhi mpaka jioni, hakuna anayemuuliza hata huko. Na duka la jirani linauza vile vile. Watu wameenda kwa duka la jirani, kwake hamna. Mwisho akajiuliza, hii mpaka lini? Akaenda kwa manabii, wakampiga hela za kutosha. Sasa huko hauzi, huko hela zinaenda, huko hauzi mauzo. Mwisho sasa amekosa cha kupeleka, maana alipangiwa kifungu au anapeleka fungu fulani kila wiki. Sasa anatoa wapi wakati sasa hauzi? Akasalenda. Sijui aliambiwa na kina nani, hata sijuaje, mpaka akafika mkononi mwetu akaeleza. Tulipoomba pepo zinapiga kelele zinasema hivi, sisi watu tunalifunga duka, anapofungua sisi tunawahi tunafunga. Wanapopita watu waka wanaona wamefunga, ila yeye Bwana amefungua. Unaona majanga haya?
Bwana tusaidie sana. Bibi Joshua kaambiwa, kila nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa. Ofisi ulio nayo umepewa na Bwana, ile duka umepewa na Bwana, ile ofisi, lile shamba, ile kazi unayofanya, anza kujua ya kwamba hauko peke yako, uko pamoja na Bwana. Mwambie asubuhi, twende kazini Bwana Yesu. Ukifika dukani unaambia Bwana Yesu, tufungue kazi, tuanze kazi. Haleluya. Ukitaka kutoka ofisini unafunga, ambia Bwana twende home. Mnaondoka na Yesu, mnafika nyumbani, sema Bwana Yesu asante, tumefika salama. Unapumzika, unalala kidogo ukitaka.